Mtu wa kawaida sana, mvuvi katika ziwa la Galilaya, mzaliwa wa mji mdogo sana wa Betsaida, kabla hajahamia baadaye katika mji mkubwa wa kibiashara Kapernaum. Huyu ni mmoja kati ya wale 12 anayetambulika wazi kabisa alikuwa na mke. Katika vitabu vya Injili, jina la Yesu ndilo jina ambalo limetajwa mara nyingi zaidi kuliko la mtu mwingine yeyote. Ukiachilia jina la Yesu, jina lake huyo mtu ninayemzungumzia hapa ndilo limetajwa mara nyingi zaidi kuliko jina la mtu mwingine yeyote. Na pengine unataka kujua hili kabisa kwamba hakuna aliyezungumzwa mara nyingi na Bwana kuliko yeye kati ya wale wote. Na vile vile lazima ujue kuwa ni yeye aliyekemewa na Bwana mara nyingi zaidi kuliko mtu yoyote yule. Pia hivyo inaenda na hii kwamba yeye pia ndiye alikuwa na ujasiri wa kumsogelea Bwana na kumkemea. Amefanya hivyo mara kadhaa. Hakuna mtu mwingine yoyote aliyeweza kumkiri Bwana kwa sauti yake na kwa ujasiri kumliko yeye. Yeye ndio alimwita Bwana, wewe ni mwana wa Mungu. Lakini huyu huyu kuna wakati ambako kwa ujasiri pia alisimama kumkana Bwana kwa sauti yake, na hakuna mtu mwingine kati yao aliyewahi kufanya hivyo. Nadhani unataka ujue ni nani ambaye namzungumzia. Huyu ninayemzungumzia hapa ni mwanaume ambaye katika sura za kwanza za kitabu cha Matendo ya Mitume anasimama kama mtu mkuu. Huyu ni mwanaume katika sura mbili za kwanza, yeye ndiye mhusika mkuu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mhubiri mashuhuri, mtu aliyesimama kwa ujasiri kulitangaza neno la Bwana, mtu ambaye mpaka sasa historia inamtambua katika makanisa yote ulimwenguni. Huyu ni yule aliyechaguliwa na kuandaliwa kwa ajili ya kazi ambayo Bwana alitaka aifanye. Namzungumzia Simoni Petro. Katika haya yote ambayo alipitishwa, alikuwa anaandaliwa kuja kuwa kiongozi mkubwa wa kanisa na kuongoza watu wote ambao Kristo alimwekea mbele yake. Nataka ujue kwamba Mungu anapokuchagua kwa ajili ya kazi yake na ufanyike kuwa chombo chake, lazima ukumbatie hali ya kupitishwa katika nyakati tofauti tofauti, taswira tofauti tofauti. Kuna wakati ambako kana kama unadharauliwa, lakini unaandaliwa kufikia kule ambapo Bwana anahitaji kupeleka. Huyu ndiye Petro Simon, yule mvuvi wa samaki aliyefanyika kuwa mvuvi wa watu.